E bwana, ni siku chache zimepita, siku kadhaa hivi kama siku tatu nne hivi tano, toka umeacha kuisikia sauti ya 2gether Online, na watu wengi kwa kweli nahisi mmenimisi, lakini kwa sababu ya mizunguko ya hapa na pale ndio maana kidogo nilikuwa offline, lakini kwa sasa hivi nimerudi na stories zinaendelea kama kawaida, au sio? Ya, sasa kwanza nipende kuwapa kwanza hai kwa wale wote ambao ni wanafamilia wa 2gether Online, na pole kwa mizunguko za hapa na pale kutafuta riziki na nini na vitu kama vile, au sio? Na sasa hivi stori kubwa ambayo naona inazungumziwa sana mitandaoni ni issue ya Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya, au sio? Ambaye tunajua kwamba hivi jujuzi alitoka kuzungumziwa na Diamond Platnumz kwamba wameachana kwa sababu kila mmoja alikuwa na malengo yake, au sio? Na malengo makubwa ya Tanasha Donna Oketch, skendo hizi zilionekana pia kuvuma kipindi kile bado yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, kwamba malengo yake makubwa yalikuwa ni kuwa mwanamuziki mkubwa Afrika, au sio? Na kama sio Afrika basi dunia nzima. Sasa hivi Tanasha Donna Oketch anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba muziki wake unafika mbali zaidi, licha ya kwamba kaachana na Diamond, lakini hataki kukaa na kubweteka kwamba basi bwana, kwa vile kaachana na mwanamuziki, mtu ambaye alikuwa anampa tekniki za muziki, mpenzi wake, eti kwamba ndo akae sasa bweteke kwamba muziki wake ndo uishie pale. Hapana, anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba muziki wake unafika mbali zaidi. Na unajua mziki huu bwana, kwa namna moja au nyingine ndo watu wanasema kwamba maybe ndo umemwachanisha Tanasha Donna Oketch na Diamond, kwa sababu pale awali kulikuwa na story kwamba Mama Dangote bwana hapendi Tanasha Donna Oketch aimbe mziki, au sio? Na Tanasha alikuwa hayupo tayari kuacha kuimba mziki, so huenda alivunja penzi lake na Diamond ili aweze kupata nafasi safi kabisa ya kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbali zaidi, au sio? Tanasha Donna Oketch sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho leo naona amekifanya ni kutusanua kwamba kuna ujio mpya wa wimbo, au sio? Kama sio nyimbo kadhaa kutoka kwenye library yake, au sio? Na wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch ana nyimbo nyingi sana kwenye store, yani ana nyimbo nyingi sana ambazo anataka azitoe, lakini kutokana tu na mipangilio na nini, si unajua tena kila kitu kinaenda kwa formula, kila kitu kinaenda kwa ratiba. Sasa inawezekana ratiba yake tu ndio haimruhusu kutoa nyimbo papo kwa papo, lakini Tanasha Donna Oketch anasema kwamba ana nyimbo nyingi sana ambazo anatamani mashabiki wazisikie, anatamani zifike ulimwenguni, anatamani pote kila mmoja azisikie na ajue kwamba Tanasha Donna Oketch ni nani. Sasa ameweza kutuwekea ka kipande kafupi tu ka video ambako kanamuonesha yupo anasikiliza huo wimbo, alafu hapa chini anaona ameandika kwamba kuna nyimbo nyingi sana, so endeleeni kunisapoti kuhakikisha kwamba mziki wangu unafika mbali zaidi, au sio? Hebu tusikilize kidogo hapo ka kionjo.
Queen. Right for me and don't let go. Right for me and don't let go. When me wine on ya, me take control.
Ya, kama ambavyo umetoka kusikia kwa kionjo ka mziki kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch, hiyo ni wanasema new hit in town, au sio? Ya, wimbo fulani hivi ambao ni amazing kwa kweli. Tanasha Donna Oketch mimi ni moja kati ya shabiki yake mkubwa sana, na Tanasha anajua kuimba jamani. Yaani tukizungumza tukiacha utimtimu na nini, Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya mwanamke ambaye anajua sana kuimba. Yaani anajua kuimba sana. Na sasa hivi ukimsikia Tanasha Donna Oketch ni kwamba kila siku anazidi kuboresha mziki wake, au sio? Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye wimbo wake wa kwanza tu ulionekana kupendwa sana. Nadhani ni Te Amo, kitu kama hicho, ndo wimbo ambao mimi niliusikia before ya kutoa EP yake, au sio? Na alipotoa EP yake akatoa ngoma ile ya Mbosso kwanza, akaja akatoa ngoma ya Gere yeye pamoja na mpenzi wake ex wake ambaye ni Diamond, na nyimbo hizo zote zilionekana kupendwa sana. Sasa Tanasha Donna Oketch hatuwezi tukasema kwamba hajui kuimba jamani, au sio? Ya, ni mwanamke ambaye anajituma, ni mwanamke ambaye anajua nini ambacho anafanya, na ndio maana watu wanasema kwamba alidiriki kuvunja penzi lake na Diamond Platnumz ili mradi tu aendelee kuimba mziki wake na kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbali zaidi, au sio?
Na Tanasha Donna Oketch nimejaribu pia kuangalia angalia kwenye ukurasa wake wa Instagram kidogo. Sasa hivi naona ameachia kuposti posti sana, posti yani ameachia kuposti posti sana picha, videos, I don't know. Sijui sababu ni nini, maybe yuko busy na mziki au maybe yuko busy na kushuti, I don't know, lakini ndo hivyo akashatusanua kwamba kuna wimbo mpya unataka kuja. Na unajua siku mbili tatu hizi nilikuwa offline, sasa nikajua kwamba labda kuna story nyingi kivile watu wangu hawajazisikia na nini, si unajua tena eh? Yeah, Diamond Platnumz alifanya interview sikuwasanua, au sio? Yeah, alifanya interview, aliongelea mambo mengi sana. Alimzungumzia Tanasha, alimzungumzia Zari, akamzungumzia Hamisa, akamzungumzia nani? Akamzungumzia Wema. Sasa hao watu wote Diamond Platnumz aliwazungumzia. So nahisi kila kitu jamani nimeshakipata, au sio? Yeah, sina haja tena kufanya marudio kwa sababu kuna wengine aga wana panic kwamba Together vipi, mbona bwana unarudia story ambazo tumeshazisikia, au sio? Ya, kwa sababu ni sasa hivi nikianza kusema kwamba maybe Diamond Platnumz alisema nini kuhusiana na Wema, Diamond Platnumz alisema nini kuhusiana na Hamisa Mobetto, alisema nini kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, na Diamond Platnumz alisema nini kuhusiana na Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kuna wengine ambao watapanic na kusema kwamba Together umeanza kurudia story, au sio? Ya, kikubwa ambacho mimi nimeona ni kusanue mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi yupo njiani kutuachia au kutupatia kibao chake kipya ambacho hakijajulikana bado jina kitaitwaje, lakini tayari kashatoa kionjo cha wimbo, au sio? Yani kionjo kifupi cha huo wimbo, na of course kinaonekana ni kionjo fulani hivi ambacho ni kikali kwa kweli, ni kionjo fulani hivi ambacho ni amazing kwa kweli. Mimi nimekipenda na wimbo huu nahisi utakuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo ni kali kwa kweli. Dropisha comment yako hapo chini na mimi naweza nikapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi naomba subscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.